Sumu au kunyweshwa sumu kiroho. Yani unaona umelala alafu unaota ndoto, unaona unajinyonga, umeshika kamba, unajitundika kabisa, unajinyonga, unataka kujiua au unataka kujimaliza. Sasa ishara ya namna hiyo, pale ambapo unaota ndoto unaona unajinyonga, my friend, hiyo ndoto haina maana nzuri na unahitaji uishughulikie kwa uharaka sana katika maombi, kwa sababu inakuwa imebeba taarifa mbaya. Hiyo ndoto inakuwa imebeba taarifa ya mauti. Hiyo ni roho ya mauti ambayo imetumwa kwako, roho ya mauti. Sasa tunapoongelea roho ya mauti, maana yake ni kwamba roho ya kukatishwa uhai. Utakatishwa kwa namna gani itategemea kama itakuwa ni ajali au magonjwa au vifo vya ghafla, vyovyote vile. Lakini unapokuwa unaota ndoto unajinyonga, au unaona mtu kajinyonga, au unaota umenyweshwa sumu, au unaona umekunywa sumu, au umejinyonga mwenyewe, au unanyongwa, hiyo imebeba roho ya mauti. Manake kuna mauti imepikwa kabisa, imeiva, inakungoja wewe, inasubiri wewe ndo itumie uinywe. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, haraka sana, hebu jaribu kuahirisha hata shughuli zako za kawaida ambazo unazifanya. Dili kwanza rohoni, jisafishe, tubu, mrudie Mungu haraka sana, vunja hiyo roho ya mauti, ikatae kwa kumaanisha, usiipuuze, kwa sababu ni ndoto iliyobeba ujumbe mkubwa sana ambao utakapodharau kuna matokeo mabaya yatakuja, kuna matokeo mabaya yatakupata, kuna matokeo mabaya yatakuvamia, yatakushambulia. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika hapo, simama sana kwa kumaanisha, kwa juhudi na kwa imani katika maombi, kuipangua mauti iliyotumwa ndani ya familia yako, kuipangua mauti iliyotumwa ndani ya mwili wako. Ikatae, mwambie Mungu, nakataa vifo vya mapenzi ya wanadamu, kwa sababu ndoto za namna hiyo ni vifo vya mapenzi ya wanadamu, manake ni wachawi au wanataka wakuue kabla ya wakati wako. Kwa hiyo ni muhimu sana ukashughulikia ndoto ya namna hiyo. Lakini pia ukiota ndoto ukio